Karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Dr. Mengi ama Dr. Love. Leo nakuletea somo zuri sana, somo ambalo litakuelimisha, kukuburudisha na kukuweka sawa kabisa. Leo tunaenda kutazamia mambo 8 ambayo ukimfanyia mkeo ama mumeo basi atakuwaza muda wote. Yaani muda wote wewe utakuwa katika akili zake. Mambo gani basi hayo? Ni kukumbusha jambo moja. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Mambo 8 ukimfanyia mkeo ama mumeo atakuwaza muda wote na muda wote utakuwa katika ubongo wake. Tuwatazame na nakuomba uniazime masikio yako na umakini wako ili tupate kujifunza mambo hayo. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo litamfanya mwenza wako akuwaze muda wote na asiwaze kitu kingine. Sawa, atawaza kitu kingine, lakini wewe utakuwa na nafasi kubwa sana katika ubongo wake. Jambo la kwanza ni kumpa tendo la ndoa kwa wakati. Kumpa tendo la ndoa mwenza wako kwa wakati. Hili ni jambo muhimu sana litakalomfanya mwenza wako awe anakuwaza muda wote. Unajua, tunapozungumzia ndoa ama tunapozungumzia mahusiano ya kimapenzi, sehemu kubwa ambayo ina participate ama inashiriki kuweka ukaribu kwenu ni tendo la ndoa. Sasa tendo la ndoa hili ni huduma muhimu sana katika mahusiano na ndoa. Kama huduma hii inakuwa haipatikani kwa wakati, hapo ndipo kulega kwa tendo hilo ama kulega kwa mahusiano hayo ama kulega kwa ndoa hiyo kunapoanza kuonekana na magomvi hutokea tele. Sasa ili mwenza wako akuwaze muda wote, akufikirie wewe ni bora kuliko mwingine, ni kumpatia jambo hili kwa wakati. Unaweza ukajiuliza swali, kumpatia tendo hili kwa wakati ni kumfanyeje? Kwa mfano, unajua unaposikia njaa saa 6, basi kwa sisi Waswahili unaweza kukuta unaenda kula chakula cha mchana saa 8, lakini njaa umeanza kuisikia saa 6. Sasa kimsingi hapa njaa tayari itakuwa imekwisha kuathiri wewe, kwa sababu njaa sifa yake inapouma pale pale inahitaji ipate chakula. Basi vivyo hivyo unapokuwa na mwenza wako, hasa katika masuala mazima ya ndoa, ili akuweke kichwani kwamba wewe ni muhimu kuliko kitu kingine chochote, basi cha kwanza ni kumpatia tendo hili, yani kumkizi haja yake wakati mwafaka, yani kwa wakati ambao unamwona hasa huyu anahitaji, basi hapo hapo mpatie. Kwa kweli atafanya kukuwaza na kukuona wewe ni bora kwake, kwa sababu anapokuwa na mahitaji ndipo ambapo wewe unampa mahitaji yake. Hii ni pande zote mbili, ni kwa mwanamke na kwa mwanamume. Kwa maana ukiwa unampatia mwenza wako tendo kwa wakati, basi atajisikia faraja sana. Na hii ina umuhimu sana kwa sababu watu wengi hawajui tu, lakini ina umuhimu sana sana. Umuhimu wake unapatikana vipi? Umuhimu wake ukichelewesha muda, kuna madhara hutokea. Wakati mwingine ukimcheleweshea tendo la ndoa mwenza wako, utamkuta wakati mwingine ana mawazo ama inapelekea hata michepuko wakati mwingine, kwa wale ambao hawana uvumilivu wa kulisubiria, kwa sababu lazima asubiri kwa sababu maalum. Kwa mfano, huenda ukawa unaumwa, anaweza akastahimili, lakini haumwi, hauna sababu ya kuto kumpa.
Hivyo hii wakati mwingine hupelekea hata kuenda kuchepuka kwa sababu wewe hujampa kwa wakati. Kwa hiyo ili mwenza wako hakuwaze zaidi ni kumpa tendo la ndoa kwa wakati. Tunakwenda kulitazamia jambo la pili. Jambo gani la pili ukimfanyia mumeo ama mkeo atakuwaza muda wote? Yaani muda wote wewe utakuwa katika akili yake. Jambo gani hilo? Jambo la pili ni kumfikisha kileleni, yaani kumfikisha katika kilele chake cha mapenzi. Tumeona jambo la kwanza ni kumpa tendo la ndoa kwa wakati. Lakini sawa, je, unampa kwa wakati? Jambo la pili, je, unamfikisha kileleni? Hili ndio jambo la pili. Kwa hiyo jambo la pili la kumfanya mwenza wako akuwaze muda wote ni kuhakikisha kwamba unamfikisha katika kilele chake cha mapenzi, kilele chake cha hisia zake, kilele chake cha mahaba yake. Sasa hapa ndipo pale ambapo panajenga zaidi. Unajua ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wengi wetu hatujui vilele vya wenza wetu. Hili ni tatizo kubwa sana na tatizo kubwa la kijamii kabisa kabisa. Lazima utambue kilele cha mwenza wako. Ukitambua kilele cha mwenza wako ndipo umemtambua mwenza wako. Sasa ili mwenza wako akuweke akilini, awe anakuwaza zaidi, asimpe nafasi mchepuko kumwaza, ni kuhakikisha kwamba unamfikisha katika kilele chake. Kilele chake ni kipi hicho? Kila mtu ana mtu wake, anajua kitu gani anapenda, kitu gani hapendi katika tendo, anajua sehemu gani akifanya ipasavyo atakuwa amemridhisha, anajua nikimfanyaje ndipo mwenzangu huwa anafurahi, kwa kuwa sote tunajuana katika ndoa zetu, tunajuana kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ukitambua kilele cha mwenza wako ndipo umetambua kuwa sasa huyu anakuweka katika akili yake, kwa sababu atakuwa ana sababu ya yeye kwenda nje ya ndoa, kwa sababu kile ambacho anachokihitaji kwanza anapata kwa wakati katika sehemu ya kwanza nilivyokuambia, lakini cha pili unamfikisha katika kilele. Achilia mbali kupata kwa wakati, lakini kumfikisha kileleni ni sehemu nyingine. Kwa mfano, sote tuna njaa. Sahihi kabisa, sote tuna njaa, lakini tumeletewa chakula. Mimi nimekula kile chakula ambacho sikipendi, lakini nimekula kwa sababu ya njaa. Lakini mwingine amekula kile ambacho yeye anakipenda. Kwa hiyo huyu aliyekula ambacho amekipenda ni kile ambacho kimemfikisha katika roho yake hasa. Amekula kwanza kushiba na amekula kitu ambacho kimempa ladha. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo jambo la pili ni kumfikisha kileleni mwenza wako. Kumfikisha kileleni mwenza wako ni kwa maana kumridhisha katika hali ambayo yeye mara nyingi huwa anaifurahia zaidi na ndiyo inamfikisha katika tendo lake. Sasa hapa uwaga kama daktari wanapata maswali mengi sana. Wakati mwingine uniuliza, unafanyaje ili kumfikisha mtu kileleni? Kama nilivyosema pale awali kwamba kumfikisha mtu kileleni inategemea na mtu wako ni wa aina gani. Unajua binadamu tumeumbwa tofauti na binadamu tunatofautiana kabisa kabisa, kwamba mwingine ili umfikishe kileleni unahitaji udili na kifua chake. Kuna mwingine ili umfikishe kileleni unahitaji udili na kiuno chake. Mwingine ili umfikishe kileleni unahitaji udili na mwili wake wote. Mwingine ili umfikishe kileleni unahitaji udili na maeneo yake ya ikulu vizuri kabisa. Sasa hii zote ni njia za kujua, lakini kwa kuwa mtu unaoishi naye Unamtambua kitu gani hapendi, kitu gani anapenda, kitu gani ukimfanyia anafurahi zaidi. Hii ni njia nyepesi ya kumtambua, kwa sababu kilele atakachofika wangu mimi si kilele atakachofika wako wewe, si kilele atakachofika mwingine. Kwa hiyo lazima tujuane, kwa maana ili umfikishe kileleni ni lazima umtambue kwamba huyu mtu ili afike lazima afanyiwe jambo fulani. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili. Katika jambo la pili ambalo ukimfanyia mke au mume atakuwaza muda wote. Kwa hiyo hali hii itamfanya awe na kufikiria wewe. Hata akienda kwa mchapuko ambaye hafikishi kile kilele ambacho wewe unakifikisha, basi mara nyingi hurudi haraka na kuachana na mchapuko huo, kwa sababu kile anachokihitaji anakipata kwa wakati, alafu anapata kwa ubora ambaye ndio unamfikisha kileleni. Kwa hiyo haya ni mambo mawili. Tumeona jambo la kwanza, kumpa tendo la ndoa kwa wakati, na jambo la pili, kumfikisha kileleni. Nadhani tumeelewana hapo. Tunakuja kutazama jambo la tatu. Jambo gani ukimfanyia mkeo ama mumeo atakuwaza muda wote? Jambo la tatu, jambo ambalo utamfanyia mkeo au mumeo kwa kuwaza muda wote ni kumthamini. Kumthamini. Unapomthamini mwenza wako unakuwa umempa utajiri wa moyo. Unajua watu wengi wanadhani utajiri ni pesa tu. Hapana, hata moyo pia una utajiri wake. Ili mtu awe tajiri wa moyo lazima athaminike na yule mwenza wake. Sasa katika mahusiano, ukitaka mtu akuweke katika kichwa chako, kichwa chake akuwaze muda wote, ni kumthamini. Lazima uonyeshe thamani ya mwenza wako, umuonyeshe kumthamini. Kumthamini tujumlishe humo na kumjali zaidi. Kwa mfano, labda mkeo anaumwa, basi onyesha kwamba nawe si mtu wa furaha. Haiwezekani mkeo anaumwa, wewe unakuwa ni mtu wa furaha muda wote. Hapa inakuwa thamani inapungua kidogo, kwa sababu wewe yule ndio ubavu wako wa kushoto. Kwa hiyo maumivu yake ni maumivu yako. Kwa hiyo ukionyesha maumivu yake ni ya kwake na ya kwako ni ya kwako, hapa tayari thamani ya mahusiano yako yatakuwa yanayumba kidogo, kwa sababu mwanamke huyu kukuweka katika ubongo wake itakuwa ni nadra, sababu anaona da, mimi naumwa, lakini mbona mwenzangu aonyeshi thamani yoyote juu ya tatizo langu, aonyeshi kwamba naye ana huzuni, ndo kwanza anafanya mambo yake safi kabisa, anachojali tu kaniletea vidonge kaondoka. Anaelewa eh? Kwa hiyo kumthamini mwenza wako ni jambo moja la heshima sana, kwa sababu mtu asiyekuthamini huyo mtu kwa kweli hayupo, yani wewe haupo ndani ya ubongo wake. Na mtu ambaye upo ndani ya ubongo wake lazima aonyeshe thamani, kwa sababu kuna kitu kimemisi katika ubongo wake. Kwa mfano, ukiwa mkeo ana afya nzuri, anaendelea vizuri, wewe unafanya kazi kwa uhuru ukiwa kazini. Lakini akiwa mkeo anaumwa ambaye unampenda hasa, utakuta kabisa hata wewe kichwa chako hakiko sawa. Sasa kile kitendo cha kuwa naye karibu, kuonyesha hata dawa, unajua dawa unaweza ukaichukulia ni kitu cha kawaida sana, labda anaumwa na kunywa dawa. Kitendo cha kuchukua wewe dawa, ukachukua maji, ukampa, ukamnywesha, ukampa na pole mpenzi wako, mkeo, ile ni thamani kubwa sana kwa mgonjwa. Yaani inaweza ikaoleta asilimia za uponaji wake, kwa sababu kitendo cha wewe kumthamini na yeye pia ubongo wake unabadilika, hata afya yake pia inabadilika. Ndio maana utakuta mtu mwingine anaumwa sana, lakini akija mumewe ama akija mkewe, utakuta kidogo mgonjwa anachangamka, anainua macho, anafanya hiki na kile. Unajua kwa nini? Kwa sababu anapata thamani ya yule ambaye anamuona pale, na ile thamani ambaye mara nyingi anamthamini yeye inamweka pazuri. Kwa hiyo kumthamini mpenzi wako, kumjali zaidi ni jambo jema.
Kwa hiyo ili mtu akuweke katika akili zake, ili mkeo ama mumeo akuweke katika akili zake, kikubwa ni kumjali na kumthamini. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Hilo ni jambo la tatu. La tatu ni kumthamini na kumjali mwenza wako. Kwa hiyo utaonyesha vitu vya kumthamini na kumjali. Wakati mwingine mgonjwa anaumwa, basi ukachukua nguo zake ukamfulia mkeo ama mumeo ukamfulia. Basi hizi zote ni kuonyesha thamani ya kumjali mwenza wako. Tunakuja katika jambo la nne. Jambo la nne katika mambo 8 ambayo ukimfanyia mkeo ama mumeo atakuwaza muda wote ni kumvumilia. Kumvumilia. Katika mahusiano kuna jambo linaitwa uvumilivu. Na hapo pia tunaongezea jambo lingine, uaminifu. Haya mambo mawili haya, uvumilivu na uaminifu. Katika jambo la nne hilo, uvumilivu na uaminifu. Katika mambo 8 ambayo ukimfanyia mkeo ama mumeo atakuwaza muda wote, likiwepo jambo la nne, uvumilivu na uaminifu. Uvumilivu ni jambo zito sana. Kwanza, uvumilivu asili yake linakuwa la watu ambao wengi wao wanamjua Mungu. Unajua kuvumilia si jambo rahisi. Asili ya kuvumilia lazima uwe unapata maumivu ndani yake. Hiyo ndo asili ya kuvumilia. Hakuna uvumilivu ambao kuna raha ndani yake. Sasa ukiona mpenzi wako anavumilia, yani anakuvumilia, kwa maana anapata maumivu, lakini kwa ajili yako yeye yuko tayari kupata maumivu yale. Kwa hiyo huyu mtu ni kumwangalia sana. Huyu mtu lazima akuweke katika ubongo wake. Lazima akuwaze, kwa sababu akikukosa mtu wa aina yako hatopata mtu wa aina kama yako. Hivyo atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo uvumilivu na uaminifu ni mambo ambayo yatamfanya mwenza wako awe anakuwaza muda wote anapokukosa, hata anapokuwa yupo mbali na wewe, hata anapokuwa yuko na wewe atakuwaza muda wote. Kwa sababu katika swala la uvumilivu, kuna namna tofauti binadamu huwa tunazipitia. Kuna namna nyingi sana ambazo tunazipitia wanadamu. Kuna namna za kimaisha tunapata tabu. Wakati mwingine utakuta mumeo ama mkeo amefukuzwa kazi. Utakuta labda mumeo ama mkeo anaumwa ugonjwa mkubwa kabisa ambao huwezi kupata ndoa yako kwa wakati, huwezi kupata raha za ndoa, unapambana naye kuhakikisha apone. Kwa hiyo ile hali ya kumstahimilia, kumsubiria awe katika hali nzuri ili upate kuenjoy kama ulivyokuwa unaenjoy mwanzo, ule ni uvumilivu. Sasa ukimvumilia mkeo wakati anaumwa na ukimvumilia mumeo wakati anaumwa, usichepuke ukamwekea mali yake, hii hali inamfanya yeye akuweke katika mawazo yake, akuweke katika ubongo wake, kwa sababu anaona pilika zako pale unavyopambana, unamtamani katika tendo lile, lakini haliwezekani kwa sababu hali yake si nzuri. Hivyo unakuwa naye karibu, unamkumbatia, unamnywesha uji, unampa vidonge. Kwa hiyo unamstahimilia kumsubiri arudi katika hali yake, na hatima yake ndiyo upate kile ambacho ulichokifuata. Kwa hiyo hii ni hali ya uvumilivu. Kwa hiyo mgonjwa ama mtu yeyote ambaye utamvumilia katika shida zake, ama mkeo ama mumeo, basi kwa akili ya kibinadamu lazima ataweka thamani kubwa kwako, kwa sababu umemvumilia katika hali zake zote. Na hizo hali ambazo wewe umezivumilia ni hali nzito, zina maneno, zina kila mtu atazungumza lake. Kuna ndugu wa mume, ndugu wa mke, wanazungumza mambo mengi tu, lakini wewe unavumilia. Kwa maana uvumilivu utamfanya mwenza wako akuwaze kuwa kwamba da, huyo ni mtu sahihi kwangu. Kwa hiyo muda wote atakuwa akikufikiria kwamba nikimkosa fulani basi katika maisha yangu nitafeli, kwa sababu amenivumilia hasa kipindi naumwa, amenivumilia hasa kipindi sina kazi, amenivumilia hasa kipindi nina kesi, amenivumilia hasa kipindi nimepatwa na matatizo. Hii ni hali nzito sana. Kwa hiyo katika jambo letu la nne, katika mambo ambayo yatamfanya mke ama mume amwaze mwenzie, ni swala zima la kuvumiliwa naye. Kwa maana akikuvumilia mwenza wako inamaanisha kwamba anaonyesha thamani kubwa kwako. Kwa hiyo huyu mtu anakuvumilia. Kwa maana uvumilivu ni sehemu mojawapo kubwa kabisa inayomfanya mwenza wako awe anakufikiria zaidi. Ndani ya jambo hilo hilo la nne tuna kitu kinachoitwa uaminifu. Uvumilivu mara nyingi unaendana pamoja na uaminifu. Mara nyingi hawa ni marafiki wawili. Uvumilivu na uaminifu. Ili uvumilie lazima ujitahidi kuwa mwaminifu katika kile ambacho unachokivumilia, kwa sababu sifa ya kuvumilia lazima ukijue unachokivumilia kwanza. Kwa sababu kama ukijui unachokivumilia, mwisho wake utakuwa haupo sahihi, kwa maana utafanya vitu ambavyo havipo sahihi. Kwa hiyo katika uvumilivu kuna uaminifu. Kwa mfano, tutolee mfano tu katika masuala mazima ya ndoa ambayo tunaikusudia hapa katika mahusiano, kwamba uvumilivu na uaminifu. Kwa mfano, tuchukulie mume anaumwa. Mume wako anaumwa. Sasa mume wako anaumwa, kipindi hicho anaumwa haendi kazini, na inawezekana sio mwajiriwa ambaye labda mshahara wake atakuwa anapewa tu, hapana, labda yeye ni mfanya biashara. Sasa mfanya biashara yeyote yule, kama ajenda kazini, mfanya biashara mdogo mdogo huyu, kama ajenda kazini kwa maana aingizi. Kwa hiyo utakuta mwanamke wakati mwingine anachoma vitumbua nje. Hiyo faida anayopata chache ya kuchoma vitumbua, anaenda kununua unga, akimvumilia mumewe apone ili apate kwenda kazini. Lakini tukumbuke, ndani ya kumvumilia kwake huyo mwanamke ambaye anajishughulisha, huko anakokwenda anapata vishawishi vingi. Wapo wanayemtongoza kwa kumtaka kimapenzi, na kiukweli yupo katika wakati mgumu ambaye mumewe kwanza hampi tendo ama na hampi haki yake ya ndoa kwa sababu anaumwa, lakini pili ana kazi, kwa maana anapata maumivu ya aina mbili. Lakini utamkuta mwanamke huyu anavumilia na anaonyesha uaminifu. Sasa uaminifu wake ni upi? Kuto kumkubalia yule wa nje, kwa sababu anajua hichi nitakachompa huyu ni si haki yake, ni ya mtu fulani. Kwa hiyo ingawa yupo katika wakati mgumu, lakini anajitahidi kuonyesha uaminifu kwa mwenza wake. Sasa uaminifu huu anauonyesha wapi? Uaminifu huu anajaribu kuuonyesha katika moyo wake kwanza, alafu kinachofuata ndio watu wataona, kwa sababu kitendo cha kumkatalia mwanamume anayekutongoza ni kuonyesha ndani ya moyo wako, kwa sababu pale wakati unatongozwa hakuna ambaye yupo hata kidogo anayekusikiliza, lakini ni wewe mwenyewe na maamuzi yako. Sasa hii hali ya kuonyesha uaminifu kwa yule ambaye wewe unamvumilia, hii ni hali kubwa sana, ni hali ambayo inajenga sana. Kwa hiyo hata yeye anagundua vitu hivi. Mgonjwa akiona mkewe the way ulivyo, the way unavyojitahidi, the way unavyofanya nini na muonyesha hali zote, fikra zake zote huwa anakuwaza wewe mke wake. Anaomba Mungu amjalie apone haraka ili apate kuwa na wewe. Kwa maana fikra zake unazibeba wewe, na yeye ubongo wake anakuwaza wewe. Kwa hiyo katika jambo ambalo pia humfanya mke au mume kumwaza mwenza wake ni swala ambalo anapokuwa na shida uvumiliwa, na anapokuwa na shida umuonyesha uaminifu, wala akengeuki katika makubaliano yao ya mahusiano ama ndoa yao. Kwa hiyo ni hali ambayo si ndogo, ni hali ambayo kubwa kweli kweli. Hilo ni jambo la nne. Tunakuja kuangalia jambo namba 5. Jambo namba 5, ukimfanyia mkeo ama mumeo atakuwaza muda wote, ni jambo la kumweka mbali na mashaka juu yako. Ukitaka mwanamke ama mwanamume awe na kuweka katika mawazo muda wote, awe na kufikiria muda wote, awe na kuonyesha hali ya thamani muda wote, ni kumweka mbali na vitu ambavyo vinamtia mashaka. Kwa mfano, katika mahusiano mengi ya kimapenzi kuna kitu kinachoitwa simu. Unajua sisi vijana wa siku hizi simu zetu zina mambo mengi sana. Zina mambo mengi kweli kweli. Kwa mfano utakuta mtu simu yake ana chat na watu tofauti. Waliokuwepo kazini, wasio marafiki, wasiokuwa kazini, tofauti tofauti. Sasa ukishajiona wewe ni msichana ama ni mvulana, tuanze kwa upande wa msichana. Msichana unapokuwa na simu yako, basi hakikisha password yako mumeo anaitambua. Password yako ya simu mumeo anaitambua, kwa sababu ukiweka password ambayo yeye haitambui tayari ushamtia mashaka, kwa sababu anahisi simu yako ukiacha mezani yeye hatoweza kuifungua, kwa maana kuna vitu wewe unavificha asivijue. Kwa hiyo hali hii inampelekea yeye kuwa na mawazo tofauti na kupunguza ule uaminifu juu yako na upendo. Hivyo katika ubongo wake pia taratibu anaanza kukutoa kwamba huyu sio wa kumtegemea 100%. Kwa sababu kama simu yake password yake sio ni mimi, kwa maana mpaka afungue mwenyewe ndio aione. Kwa maana huyu kuna mambo anayafanya nyuma ya pazia ambayo mimi sipaswi kuyajua. Kwa hiyo hali hii vile vile itamfanya yeye ajisikie vibaya sana. Kwa hiyo kumweka mbali na vitu ambavyo vitamtia mashaka, kwa mfano kama hilo swala zima la simu. Sasa nini cha kufanya hapo? Unatakiwa ujue kwamba mimi mume wangu huyu au mimi mke wangu huyu, basi mpe password ili atakapoona simu yako mezani, ikiwezekana hata kama inaita, inawezekana apokee yeye akupelekee ama aamue yeye sasa, lakini password hakuna ambayo yeye haijui. Kwa ana uwezo akiona message imeingia, ana uwezo akafungua password akasoma akakwambia fulani kakutumia message, ama akaiacha akakuletea. Hiyo ni hiari yake. Lakini ile hali ya kumtolea mashaka, kwamba asiwe na mashaka juu ya simu yako, tayari ushafanyaje? Ushamuondolea. Kwa hiyo katika jambo la tano la kufanya mke au mume akuwaze zaidi ni kumweka mbali na mashaka juu yako. Kwa maana akiwa hana mashaka na wewe, kwa kweli atakuwa anakuwaza sana mume wake, atakuwa anakuwaza sana mkewe, kwa sababu anakuwa hana shaka na wewe. Kwa maana anafurahi mara nyingi akiwa na wewe. Kwa hiyo wewe ndio ubongo wake na wewe ndio fikra zake muda wote. Kwa hiyo atakuweka sana kwenye mawazo, atajua wewe kweli ni mtu bora kwake. Kwa hiyo akikukosa, wakati mwingine atakuwa yuko kama ndege ambaye amekosa mama yake, amekwenda kutafuta chakula, yeye amebaki pale anasubiria. Kwa hiyo ndio hivyo, kama utamweka mbali na mashaka, basi mara nyingi atakuwa anafurahi muda wote na kuona kweli kweli sasa nimepata mke ama kweli nimepata mume. Ukiachilia kumweka na mashaka na simu, kuna kumweka na mashaka na watu ambao yeye huwatilia mashaka, basi wewe muondoshee mashaka hayo. Kwa mfano, inawezekana ukawa na mfanyakazi mwenzio ambaye wa kike, hebu jaribu kumweka naye karibu pia, aonekane kama wifi yake, usimfanye kama mtu baki. Basi naye amjue mfanyakazi ambaye unafanya naye kazi, ajaribu kumdadisi kuhakikisha alete uaminifu kweli huyu anafanya kazi na mume wangu na hawana mahusiano. Kwa hiyo hali hiyo iwepo, isije katokea anapiga Mwajuma kwenye simu yako, akipokea ewe, akiona pale, akiona jina la Mwajuma nani, au unafanya naye kazi, lakini simu unaenda kupokea nje. Kwa hiyo tayari ushamuonyesha mashaka. Lakini umeona Mwajuma na yeye vile vile awe anamfahamu, na pale pale maongezi yenu asikie unazungumza nini na Mwajuma, basi yeye atakuwa hana shaka. Lakini sio Mwajuma anapiga, vipi uko na mkeo hapo, uko mbali kidogo na mkeo, tunaweza tukaongea, tayari hapo tayari kuna mashaka. Ama kitendo cha wewe kuinuka tu kwenda kuongea pembeni, tayari ushamtia mashaka. Kwa kila kitu kiweke wazi, ili upate kumuondoa mashaka. Basi kwa kufanya hivyo, yule mwanamume, mwanamke au mumeo atakuwa mara nyingi anakuwaza wewe, kwa sababu anaona ni mwanamke sahihi ambaye kwake hauna kasoro aina yeyote. Hilo ndio katika jambo la tano. Tunakuja kuangalia jambo la sita. Jambo ambalo la sita ukimfanyia mkeo ama mumeo atakuwaza muda wote ni kumfanyia surprise katika kitu ambacho yeye alikuomba, lakini Ulimwambia nikipata. Sasa kwa mfano inawezekana tu kwamba mkeo ama mumeo akakuomba mnunulie kitu chochote kile, labda mke wangu mimi nataka saa, mke wangu mimi nataka simu, au mume wangu mimi nataka simu, nataka saa. Ukamwambia kweli kwa sasa mimi pesa sina, ila nikipata nitakuletea. Sasa pengine katika pilikapilika zako umefanikiwa kupata ile hela, na usimwambie kwamba mke wangu nimepata pesa nataka tukanunue ile simu. Hapana. Hakikisha simu gani alikuwa anaitaka na ujaribu kumfanyia surprise, ukaende kumnunulia, na siku hiyo rudi nyumbani mapema ikiwezekana, basi mfanye vitu vingine, halafu ujaribu kumpa surprise. Mwambie mke wangu leo na jambo zuri kwa ajili yako. Lazima tutamsikia, he, mume wangu niambie jambo gani tena hilo? Kwa sababu alivyokuomba, ulivyomwambia pesa una, lile jambo yeye tayari amekwisha litoa kwenye ubongo wake. Anajua siku yoyote ukipata. Kwa hiyo kitendo cha kumrudisha katika ubongo wake, kumwambia kwamba nina kitu kizuri baadaye nataka tuzungumze. Kwa hiyo naye anakuwa na shauku, kuna kitu gani hapa mume wangu anataka kukifanya. Kwa hiyo baadaye unaweza ukamuita baada ya kula ama mpo chumbani wenyewe, unajaribu kufungua begi lako, unamwambia fumba macho, unamkabidhi, unamwambia haya fumbua macho, akiona ni ile simu ambayo aliyekusudia umnunulie. Kwa hiyo hapo umemfanyia surprise, yani umemfanyia mshangao wa hali ya juu, kwa sababu atakuwa anafurahi kwa kuona da kana kwamba hajakwambia muda mrefu, kwa sababu umemwonyesha kitu ambacho yeye anakipenda na kweli amevumilia, na umemwonyesha kwamba uvumilivu wako si bure, kwamba nimekupa kile ambacho ulichokuwa unakihitaji. Kwa hiyo katika jambo muhimu pia ni kumfanyia surprise mwenza wako ili asiwaze zaidi katika yale ambayo yeye alikuwa akifikiria juu yako. Na mara nyingi ukimfanyia hivyo, lazima akuweke katika ubongo wake. Lazima ubongo wake ukuwaze wewe. Lazima kabisa, lazima awe nafikiria, da, mume wangu bwana, yani amenifanyia surprise, ameniletea simu na kati nilimuomba miezi 6 iliyopita au miezi 3 iliyopita. Kwa tayari anaona kumbe kuna thamani hapa. Kwa hiyo wewe katika ubongo wake hautotoka, lazima atakuwa amekufikiria vizuri. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba ni jambo la saba ambalo ukilifanya mara nyingi mwenza wako au mwanamume ukilifanya kwa mwanamke na mwanamke ukilifanya kwa mwanamume, mara nyingi yule anakuwa anakuweka katika mawazo yake ama anakuwa anakuwaza wewe muda wote, ni kujali anaowapenda. Kujali anaowapenda. Hilo ni jambo la saba. Kuwajali anaowapenda. Kwa mfano, mkeo ana mama yake, mkeo ana baba yake, kwa mfano wote wako hai, au mkeo ana dada yake, mkeo ana kaka zake. Umeona? Wote wako hai. Wakati mwingine hata kama mama baba amekufa, lakini aliyekuwepo wa mkeo ambaye yuko karibu naye anampenda sana, basi wewe onyesha kumjali yule ambaye mkeo yeye hanamjali sana kama ndugu yake, basi na wewe onyesha kumjali. Kwa mfano tuchukulie baba mkwe na mama mkwe, yani mamake mkeo ama na babake mkeo ama babake mumeo ama yani baba wakwe, kwa maana baba wakwe na mama wakwe. Sasa hawa watu hawa wanakuwa karibu sana na watoto zao. Sasa kama mkeo mama yake anaumwa, anakwenda hospitali, basi jaribu nafasi ya mkeo ivae wewe. Yani ile nafasi ambayo mkeo anafanya kwa mama yake, jaribu kuivaa wewe. Kwa mfano kumsikiliza mama yake, basi mara nyingi msikilize wewe. Kama anaumwa basi wahi kufika wewe, msikilize mama shida yake ni nini. Kama unaona hili jambo linahusu mambo ya wanawake, basi utaenda kwa mkeo, utamwambia kamsikilize mama, kuna jambo anataka kuniambia lakini anashindwa. Basi ujue hilo jambo wewe alikuhusu kama mwanamume. Lakini pia kamsikilize mama yake. Sasa mkeo akiona wewe uko karibu sana na mama yake, na yeye pia upata faraja sana. Yaani ujiona kumbe nimepata mume ambaye alikuwa sahihi na anamjali mama yangu kama ambavyo ananijali mimi. Kwa hiyo hali hii inamfanya akuweke katika ubongo wake, awe anakuwaza zaidi, awe anakuweka katika fikra zake, Awe anakuwaza kwa kiasi kikubwa muda wote, anakuwaza kweli nimepata mume bora, mume ambaye anajali mama yangu, mume ambaye ananijali mimi, mume ambaye anajali familia yangu. Basi vivyo hivyo kwa upande wa wanawake, wa wanaume, hivyo hivyo na mwanamke anayejali familia yako wewe, basi unamthamini zaidi. Kumbe mke wangu anamjali mama yangu, anamjali baba yangu, anamjali kaka yangu, anamjali. Kwa hiyo hata wewe binafsi unajisikia faraja na kumwaza kwamba da, kumbe inawezekana mimi sipo, niko mbali, lakini kama mama yangu anaumwa ataangaliwa kama ambavyo mimi nipo. Mama yangu ana shida ataangaliwa kama ambavyo mimi nipo. Mama yangu ana jambo hili atafanyiwa kama ambavyo mimi nipo. Kwa hiyo katika jambo la saba ambalo litakufanya ama litamfanya mwanamke ama mwanamume amuwaze ama akuwaze muda wote ni kumjalia wale watu ambao yeye anawajali, yani kuwa treat vizuri kabisa kama ambavyo angekuwepo yeye angefanya kama vile ambavyo unafanya. Sasa hizi ni hali ambazo zinatokea na kuhakikisha kwamba mtu anakuwa katika hali hiyo, kwamba lazima ukifanya mambo haya lazima mkeo akuweke kichwani kwamba huyu ndiyo mume wangu sahihi, ama katika mahusiano lazima najua huyu anafaa kuwa mume wangu ama huyu anafaa kuwa mke wangu. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana ya kuyafahamu na kujua kwamba nini nifanye ili mwanamke ama mwanamume awe anakuwaza muda wote. Jambo la nane na la mwisho katika masomo yetu ya leo ni kumsikiliza. Kusikiliza ni jambo moja, kutekeleza ni jambo la pili. Unajua, katika kitu ambacho binadamu anathamini ni kusikilizwa, kama ambavyo unavyoona. Nianze kukutolea mfano kwa mtoto mdogo tu. Mtoto anapokuita baba, nataka nikwambie kitu, basi kaa msikilize. Utasikia baba, ukienda kazini niletee pipi, niletee biskuti. Anaweza kukutajia vitu hata 10. Lakini mtoto kitendo cha kwenda kumsikiliza, yeye anasikia raha sana kuona kumbe baba anajali thamani yangu. Lakini baba, nataka nikwambie kaniletee. Bwana we, mambo yako ya kipumbavu usiniletee. Basi hivyo hivyo katika mahusiano mwanamke na mwanamume. Yaani mumeo anapotaka kukwambia jambo, hebu jaribu kutuliza akili, kumsikiliza anataka nini. Na mwanamume pia unapotaka kuambiwa jambo na mkeo, hebu kaa tulia, tuliza akili, msikilize anataka kukuambia nini. Kwa maana kitendo cha kumsikiliza tu ile ni sehemu moja, na kitendo cha kutekeleza lile ni jambo la pili. Kwa maana ukimsikiliza tayari umempa thamani yake, tayari umemfanya akuingize katika watu wake bora katika ubongo wake. Kwa lazima atakuwaza tu muda wote, lazima atakuwaza tu muda wote, lazima muda wote atakuwa anakuwaza, kwa sababu kitendo cha kukuwaza muda wote kitakuwa kinasababisha kwamba wewe ndiye bora kuliko mwingine. Yaani wewe ndiye bora kuliko mwingine, kwa sababu anakuwaza, najua kumbe huyu mume wangu nikiwa na jambo atanisikiliza, nikiwa na tatizo atanisikiliza. Sasa ukishamsikiliza ndio unaleta katika ubongo wako, unaliangalia lile jambo. Ukiona huna uwezo nalo, basi jaribu kumjibu lugha nzuri. Ukiona una uwezo nalo, pia jaribu kumjibu lugha nzuri. Unajua anaweza akakwambia, mume wangu mimi nataka tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Ukishamsikiliza tayari unamwambia, ni kweli mke wangu nimekusikia, lakini ngoja tufanye kitu fulani. Unaonaje tukifanya hivi? Unaonaje tukifanya hivi? Basi sawa, kwa sababu kwa hiyo hiyo ya kwako tutafanya nusu na hii tutafanya nusu, iwe kitu kimoja. Wazo langu na mimi liwepo. Basi mmeshiriki, mmesikilizana. Kwa hiyo hali hii inamfanya mtu akuwaze muda wote, ajue kwamba ni mtu ambaye sahihi nitakaa naye na atanisikiliza, ni mtu fulani. Kwa hiyo hili ni jambo la nane na la mwisho. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi naitwa Dr. Mengi aka Kisiki, ni daktari wako wa mahusiano. Leo najaribu kukufundisha mambo 8 ukimfanyia mke ama mume atakuwaza muda wote kabisa, atakuwaza kila wakati, kila wakati atakuwaza. Haya ndio mambo 8 ambayo nimefundisha leo. Nilisema jambo la kwanza ni kumpa tendo la ndoa kwa wakati, na jambo la pili nimesema kumfikisha kileleni. Jambo la tatu kumthamini na kumjali. Jambo la nne nimekuambia kumvumilia na kuwa mwaminifu kwake. Jambo la tano Ni kumweka mbali na mashaka juu yako. Nimefafanua kwa undani zaidi. Jambo la sita ni kumfanyia surprise katika vitu anavyovipenda. Jambo la saba, kuwajali anaowapenda zaidi. Na jambo la nane na la mwisho ni kumsikiliza. Haya ndiyo mambo ambayo tumeyafanya, tumeyasoma leo kwa daktari wako mapenzi, ya kumfanyia mke ama mume ama mwenza wako ili awe na kufikiria zaidi muda wote, awe na kupenda muda wote na kuongeza mahaba zaidi. Nadhani hayo mambo takuwa tumejifunza kwa pamoja. Lakini kuombe jambo moja tu, nambari yangu ya WhatsApp ni 0712176910. Kama una swali lolote ama ushauri, unaweza ukanitafuta katika namba hiyo, na unaweza ukatuma meseji yako ya swali. Naweza nikawa baadaye online nikakujibu kama niko free. Ukiona kimya basi ujue niko busy, ila nitakujibu, usiwe na shaka. Ama namba hiyo hiyo unaweza ukanipigia simu, ukanioji, ukaniuliza. Pale ambapo na uwezo napo nitakusaidia, pale ambapo sina uwezo napo nitajaribu kukushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo katika ni masuala mazima ya mahusiano, naomba kama ndo mara yako ya kwanza usubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozi upload. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa zaidi. Ni mimi daktari wako wa mapenzi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana. Ni wako mpendwa Dr. Mengi ama Dr. Love. Asante, karibu.